Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayo kusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo mkubwa, siku nzito, lakini pia Azam kuna kitu wanakihitaji kwenye mchezo wa leo, lakini pia Simba inataka kuendelea kulinda heshima yake. Kocha Didier Gomes da Rosa kwenye mchezo wa leo amerejesha kikosi chake cha kwanza cha siku zote. Mchezo uliopita tuliona amefanya mabadiliko kadhaa, lakini hii leo hajaleta utani, ni chuma zaidi ya chuma. Tukiangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza hapo baadaye. Aishi Manula nambari 1. Aishi Manula, moja ya magolikipa wenye ubora wa hali ya juu, ameonyesha uwezo mkubwa sana ndani ya msimu huu. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, kwa upande wake ni chaguo la kwanza. Aishi Manula anaendelea kusalia kwenye lango la Simba. Lakini pia beki wa kulia pembeni atakuwepo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe mchezo uliopita kuweza kupata nafasi, alianza bwana mdogo David Kameta ambaye pia kwa upande wake alitoa asisti kama una kumbukumbu vizuri, pia pasi aliyompigia Chris Mugalu ilikuwa ni pasi ya David Kameta. Lakini hii leo Da Rosa anamrejesha Shomari Kapombe. Beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezo uliopita alicheza Gadiel Michael, lakini hii leo Mohamed Hussein Tshabalala anashikilia nafasi hiyo moja kwa moja. Ni moja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, ana vitu vingi sana ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa hana wasiwasi naye. Mabeki wa katikati atakuwepo Joash Onyango. Joash Onyango, moja ya mabeki hodari, mabeki wenye ubora wa hali ya juu. Ukiwataja ndani ya Tanzania, basi Joash Onyango huwezi kumkosa. Ndani ya ligi kuu ya Tanzania ameonyesha ubora wa hali ya juu, ameonekana kwamba ni kisiki kweli kweli, ni beki ambaye hapitiki kirahisi, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Pascal Wawa. Pascal Wawa msimu mzima hakuna kipindi ambacho ameonekana kwamba labda ameshuka kiwango. Kiwango chake ni kile kile, ubora wake ni ule ule. Bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza na kocha Didier Gomes da Rosa. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Hivyo ulinzi wa Simba kwenye mchezo wa baadaye dhidi ya Azam utakuwa namna hiyo. Lakini pia ulinzi wa katikati atakuwepo Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tangu aingie kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, tangu asajiliwe kwenye dirisha dogo la usajili, ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kiungo mchezeshaji atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya tunafahamu ubora wake, soft touch. Jina hili alijaja hivi hivi. Hili jina limekuja kutokana na ubora wake mkubwa ambao anauonyesha ndani ya VPL. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Clatous Chota Chama ambaye kuna wakati pia atakuwa anakwenda katikati kwenda kuongeza nguvu zaidi. Lakini pia atakuwa anatokea pembeni kutokana na jinsi mfumo ambao amekuja nao kocha Didier Gomes da Rosa. Hivyo Clatous Chama atakuwepo kulia, lakini pia kushoto atakuwepo Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone tunafahamu bora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya mawingi ambao ni hatari zaidi ndani ya VPL. Mpaka sasa hivi tayari tunamuona ana mabao 9 ndani ya VPL, ya maana kwamba tayari ameonyesha uwezo mkubwa kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia washambuliaji ambao kwa sasa wanaonekana wanakimbizana, wanafatana, kila mmoja anataka awe juu ya mwenzake. Hii leo wote wawili wanachezeshwa tena mbele ili wawe na ile hamu ya kutaka kuzidi kufunga.
John Raphael Bocco atacheza nambari 9 hii leo. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, mmoja wa washambuliaji hatari ndani ya VPL, ana mabao 15 mpaka sasa hivi, hivyo anataka kuendelea kuongeza nguvu ili azidi kufunga zaidi. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwepo na Chris Mugalu. Chris Mugalu tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mmoja wa washambuliaji ambao wamecheza dakika chache lakini wamefunga mabao mengi zaidi, hivyo anaaminiwa. Nirejee Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Clatous Chota Chama, 8 Larry Bwalya, 9 John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 Luis Jose Miquissone. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, Simba dhidi ya Azam. Kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi, Azam wanaweza wakatoboa au Simba pia anaweza kutoboa au mambo yanaweza yakawa magumu. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.